Mashindano yanategemea kwa muda kama wiki mbili au mpaka siku mbili mpaka siku 21. Na tutaandaa zawadi tu nzuri, zawadi nzuri kabisa, itakuwa tofauti na miaka ya nyuma iliyopita. Safari hii zawadi tumeboresha zawadi. Zawadi mojawapo ya zawadi ambazo tumezipanga ni fedha taslimu pamoja na vifaa vya michezo na zawadi nyingine. Lakini vile tumeboresha zaidi. Tuna mashindano ya kuanza golikipa bora, beki bora, mfungaji bora, nidhamu, tumeendeleza, tumetanua sana wigo wa zawadi. Lengo tu ni kushajiisha mashindano hayo. Najua nimeona nyoyo mashindano yalivyokuwa hapa. Mashindano very competitive. Tumechagua timu ambazo zina uwezo wa kuleta burudani na uwezo wa kushindana kweli kweli. Si swala kushiriki, ni kushindana kweli kweli. Nadhani mmeona watangazaji kwa.
Mashindano haya ya RPC yanakwenda kusaidia vipi kwenye swala la ulinzi na usalama?
Msaada mkubwa sana. Msaada wake ni mkubwa sana sana sana. Kwanza ili tuweze kutatua changamoto, niko karibu na eneo la changamoto. Maeneo mbalimbali hapa. Sasa hivi taifa letu sasa hivi lina na vijana. Vijana ndio wenye matatizo makubwa sana. Kuanzia matumizi ya madawa ya kulevya, uhalifu mbalimbali, matumizi mabaya barabarani vijana. Sasa hawa vijana ni taifa letu wa leo tunaitegemea. Kwa jukumu letu sasa kama serikali kuwaelimisha vijana. Unaweza kuwa vijana 10 ukawaelimisha, wawili wakakuelewa, nane wakakataa. Lakini safari nyingine vile vile ukawafikia nane wale ambao wakakataa, ukawaelimisha wakabaki. Kwa sisi tuna imani sana labda 70% mpaka 80% tutakuwa lengo la mashindano yatakuwa yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Waamuzi wa mkoa, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema jioni hii tukiwa tuko hapa katika kuzindua ligi hii ya Usalama Cup. Pili, napenda kumshukuru kamanda wa mkoa kwa uamuzi wa kuja kulifanya uzinduzi huu katika kata yetu ya Duga hapa katika mtaa wa Magomeni C.
Piga makofi pale. Piga makofi. Safi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kata ya Duga ni kata ambayo ina mitaa 14, lakini vile vile ni kata ambayo ina vikundi vya ulinzi shirikishi kama tulivyoagizwa na kamanda wa mkoa. Na kwa bahati nzuri kabisa vikundi hivi shirikishi vinafanya kazi na viko hai. Na vile vile vilipata mafunzo kutoka kwa kamanda wa polisi.
Safi sana. Safi.
Lakini mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa ushirikiano na jeshi la polisi likiongozwa na Afande Ngonyani, vile vile polisi kata dada yangu Joyce, tunashirikiana naye vizuri sana sana sana. Hata saa 8 usiku ukiomba msaada unapata. Kwa hiyo tunamshukuru sana.